Sala gani inasaliwa usiku nyakati za mwisho?
Tahajjud.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza kusoma sura gani kabla ya kulala?
Sura Al-Mulk au sura tatu za mwisho.
Nabii yupi alikuwa anahubiri katika kaumu yake kwa kutumia usafiri wa ngamia?
Nabii Saleh alayhi wasallam.
Watu wa Nabii Saleh wameitwa kwa jina gani katika Qur'ani?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, kwa fadhili za Allah leo tupo katika tawi la Mwabuma katika kambi ya malezi, na hapa mbele yangu kuna kijana ama mwanafunzi, nitamuuliza maswali, lakini kabla ya hapo nitaomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Abduli Mayunga, natokea tawi la Mwabuma.
Nini maana ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh?
Amani na rehema ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na iteremke baraka pia.
Mwezi wa kwanza wa Kiislamu unaitwaje?
Muharram.
Mwezi wa pili wa Kiislamu unaitwaje?
Safar.
Mwezi wa tatu wa Kiislamu unaitwaje?
Rabiu al-Awwal.
Mwezi wa nne wa Kiislamu unaitwaje?
Rabiu al-Akhir.
Mwezi wa saba wa Kiislamu unaitwaje?
Rajab.
Mwezi wa nane wa Kiislamu unaitwaje?
Shaban.
Mwezi wa tisa wa Kiislamu unaitwaje?
Ramadhan.
Mwezi wa 10 wa Kiislamu unaitwaje?
Shawwal.
Mwezi wa 11 wa Kiislamu unaitwaje?
Zulikada.
Mwezi wa 12 wa Kiislamu unaitwaje?
Zulhijja.
Kabla ya sala Muislamu anatakiwa kufanya nini?
Muislamu anatakiwa kuchukua udhu.
Sura gani ya Qur'an ina jina la mwanamke?
Sura Maryam.
Nchi gani imetajwa katika Qur'an tukufu?
Misri.
Sura ipi ni sura ndefu ndani ya Qur'an tukufu?
Sura Al-Baqara.
Masjidi Nabawi uko katika mji gani?
Madina.
Sura gani inasomwa katika kila rakaa?
Sura Al-Fatiha.
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Hazrat Ibrahimu alayhi wasallam.
Maneno gani Muislamu anatakiwa kutamka kabla ya kuanza kazi?
Bismillah.
Katika vita gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa?
Vita vya Uhud.
Fimbo ya Musa alayhi salatu wasalam ilikuwa imegeuka kuwa kiumbe gani?
Nyoka.
Taja jina la kisima ambacho chanzo chake ni Hadhrat Ismail na mama yake.
Zamzam.
Ayatul Kursi ipo katika sura ipi?
Sura Al-Baqara aya ya 256.
Waislamu wanasherehekea Idi gani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Idul Fitri.
Waislamu wanachinja wanyama katika idi ipi?
Idul Adha.
Taja jina la usiku ambao ufunuo wa kwanza wa Qur'an tukufu ulianza.
Usiku wa Lailatul Qadri.
Sura ipi ndani ya Qur'ani tukufu inaitwa sura ya Tauhid?
Sura Al-Ikhlas.
Aya ndefu ya Qur'an imeandikwa wapi?
Ndani ya Sura Al-Baqara aya ya 284.
Sura ipi ni ya kwanza ndani ya juzu ya mwisho ya Qur'an tukufu?
Sura Anaba.
Sala gani inasaliwa usiku nyakati za mwisho?
Tahajjud.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza kusoma sura gani kabla ya kulala?
Sura Al-Mulk au sura tatu za mwisho.
Nabii yupi alikuwa anahubiri katika kaumu yake kwa kutumia usafiri wa ngamia?
Nabii Saleh alayhi wasallam.
Watu wa Nabii Saleh wameitwa kwa jina gani katika Qur'ani?
Watu wa Thamud.
Jina la mama yake Nabii Ismail.
Hazrat Hajra.
Taja jina la mama yake Nabii Ishaka.
Hazrat Sara.
Hazrat Sara na Hazrat Hajira walikuwa nani?
Walikuwa wake wa Hazrat Ibrahim alayhi wasallam.
Nabii gani alikuwa mfalme wakati wake?
Nabii Suleiman na baba yake Hazrat Daudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa mfalme katika miaka yake ya mwisho.
Mkuu wa malaika anaitwa nani?
Hazrat Jibril.
Kabla ya Kaabatullah Waislamu walikuwa wanaswali kuelekea wapi?
Baitu Mukadis iliko Palestina.
Mwenyezi Mungu aliumba kiumbe gani mwanzoni?
Samaki.
Dhambi kubwa ni dhambi gani?
Kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote kile.
Sala zipi hazina adhana?
Tahajudi, sala ya Idi na sala ya jeneza.
Sura gani Mtume swalla salam alikuwa anasoma kila Ijumaa?
Surat Kahf.
Mwanamke yupi atakuwa kiongozi wa wanawake wote siku ya Kiyama?
Hazrat Fatima radhiyallahu anha.
Nitajie jina la kalenda ya Kiislamu.
Hijria.
Nabii gani alikuwa anataka kumuona Allah mtukufu kwa macho?
Nabii Musa alayhi wasallam.
Ni ipi sababu kubwa inayowapelekea watu katika Jahannam?
Kutumia ulimi vibaya, yani kuongea vibaya.
Sala ipi haina sajda?
Sala ya jeneza.
Kwa nini sala ya jeneza haina sajda?
Kwa sababu maiti inawekwa mbele.
Dhambi gani huunguza matendo mema?
Husuda.
Ihram ni nini?
Nguo nyeupe ambayo huvaliwa wakati wa kuhiji au umra.
Mambo gani Qur'ani tukufu imeyahimiza mara 700?
Kumwabudu Allah na kutumia akili.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Tutaulizwa kuhusu sala.
Taja rakabu ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam.
Kalimullah.
Kalimullah maana yake ni nini?
Anayeongea na Allah.
Taja lakabu ya Hadhrat Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Khalilullah.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Nenda, nenda, nenda kurudi.
Mwingine shehe.
Mwingine? Mwingine?
Angu wayanda nana malo kuboneka ndamali. Kuboneka ndamali.
Shehe, tuendelea.
Tunaendelea. Nango kuna zinongo tukatimira kana ngwani.
Nasikia shehe, tuanzie hapo juu kuruka chini.
Nenda, nenda, nenda. Namba moja huyu. Huyu aliyeshinda huyu.
Moja sasa mimi niende. Huyu si namba moja.
Huyu ndio namba moja anaitwa nani huyu?
Mimi mara
Huyu anaitwa nani? Unaitwa nani?
Achana naye.
Abduli amepata namba moja huyu. 500 inamhusu, 500 inamhusu.
Mimi najibu.
Wewe nenda. Nenda, nenda. Namba moja huyu. Nenda, nenda, ujishinde mwenyewe.
Tunapitia hapa sasa.
Tulia kwanza na sisi tuende.
Nenda, nenda.
Wanakuibia pesa. Angalia.
Vizuri, bado namba moja huyu huyu. Twende. Umshinde. Umshinde, umshinde.
Kuvunjika nyongo hapa tunalala leo.
Wewe kuiruka bagosha.
Wewe tulia tu.
Hamna shehe, wanauoga tu, wanaweza lakini wanauoga.
Ila kweli.
Ule ni mchanga haumizi.
Hiyo ni kweli.
Wewe unasema ni mchanga tu kidogo kwenye maji. Nenda mara moja Abduli, 1000 yako hiyo.
Nikidondokea kwenye maji shehe.
Ujishinde 1000 unapata, ujishinde.
Unasikia shehe?
Mshinde.
Nikidondokea kwenye maji.
Mshinde. Weka hiyo pesa hapo.
Eh?
Weka hiyo pesa hapo.
Hela ipo, shehe hadanganyi. Shehe hadanganyi.
Kwanza huyu ni mkubwa shehe anaingia
Hapo anaingia.
Inategemea, inategemea.
Tu na ile
Namba mbili apata shilingi ngapi?
Eh?
Namba mbili.
Namba mbili, 200.
Kama akimshinda buku.
Ha, ukimshinda buku. Wazabe. Wazabe wanarukaga vizuri tu.
Kwenye mamiti.
Unaona? Ujishinde, ujishinde.
Anaenda Abduli, anaenda.
Nenda, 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 nenda. Amejishinda 1000 hiyo. Umshinde upate 2000. Umshinde umpate 2000.
Pisha, pisha.
2000 umshinde. 2000 hapo.
Ongeza buku moja basi.
Hamna. 1000 hiyo. 2000 hiyo.
Naogopa mimi naanza sasa mchezo.
Twende, twende umshinde. Dakika moja, ikipita dakika moja hiyo imeisha hiyo. Dakika moja umshinde.
Piga 50 sekunde.
Hawezi shehe, wanauoga.
Maka simiuntube. Ila wimane mpira. Mema.
Unaona sasa yule shehe.
Huyu mzuri huyu anapata 1000 huyu.
Naona sasa walikuwa wanaogopa tu kule.
1000 na huyo.
Buku hilo.
Mlikuwa mnaogopa.
Hamjashinda. Hamjashinda.
Mlikuwa mnaogopa.
Afadhali huyu Yaya Dida.
Subiri wewe tukuonyeshe.
Huyu nampa 1000 kwa sababu umbo lake mdogo bado anampita huyu.
Kwanza shehe ndio aliyeanzia yule.
Shehe, nenda huo naangalia.
Huyu wengine wakubwa bado bado. Bado bado. Ukimfikia Umari.
Yaani anapokomea alafu unaweka alama.
Alama.
Ngoja niende mimi.
Si naona hii hapo.
Ngoja niende nione naweka alama.
Haya wewe nenda.
Naanza
Subiri.
Maki weka alama huko.
Ulaga alama.
Hapo shehe.
Tukobetelaga na hikoli yangu. Na hikoli yangu. Zabaruru nyandu.
Subiri kwanza huko.
Boja. Bohi hikoli ya nanga. Na hikoli ya wangu.
Bebe sado.
Andaa hiyo. Hiyo inaanza. Baba miuntu tu kama ngoyo.
Ukitaji. Usimuone huyu mdogo huyu shehe, unajua mwaka gani?
Huyu
Irikage, irikage, irikage.
Kapito huyu.
Ngoja na mimi niende. Miuntu irikage.
Bado bado wewe bado. Toa 500 huyu. Bado.
Subiri. Subiri.
Hapana.
Huyo pale pale.
Pale pale.
Pale pale tu, alafu mimi shehe narudia sasa.
Ah, rudia rudia pale.
Nyunzu namba 1.
Moja.
Nyunzu Mwabuma Pontegeti.
Eh, bado namba moja huyu huyo. Hamna, hamna, yuko mbele kabisa.
Huyo
Bado bado, we nyuma nyuma kabisa.